You know what? The Bible says we should not worry about tomorrow, as tomorrow worries about itself. Yes, I really agree. It's really true. But sometimes I feel like I really miss my tomorrow. The tomorrow of success. The tomorrow that each of my friends is dreaming about it. That tomorrow of success. I really miss it. Oh my God. I really want it. God, I really want my tomorrow. The tomorrow of success. I really want you. Miaka inazidi kwenda, umri nao unazidi kutupa mkono, uzee nao ndio huo unakaribia. Nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana, yaani mambo mengi sana kichwani kwangu. Muda mwingine napanga mipango mingi sana, yaani ni mipango ambayo sijajua itatimia lini. Da, kesho yangu, uko wapi kesho yangu? Kesho ambayo kila siku nakuona ndotoni. Mbona miaka inazidi kwenda? Lini sasa utakuja kunipa hizo baraka ulizonazo? Najua labda unahitaji niongeze spidi. Niongeze spidi na juhudi ili nikufikie. Lakini mbona juhudi nimeshafanya ya kutosha? Au unatoka kuniambia juhudi ninazozifanya bado hazijafikia kile kiwango nachokitaka? Da, kesho yangu. Uko wapi kesho yangu? Ah, kesho yangu. Kesho yangu ya mafanikio. Kesho ya amani ya moyo wangu. Kesho ambayo naahidiwa na Mungu ndani ya moyo wangu. Ile kesho ambayo wazazi wangu natamani waione. Ile kesho ambayo wazazi wangu wataona matunda ya wanapanda ndani yangu. Kesho ambayo familia yangu, ndugu zangu, wazazi wangu wanatamani niifikie. Da, kesho yangu, uko wapi kesho yangu? Kesho yangu uko wapi? Ah, kesho yangu. Lakini pamoja na kuchelewa kwako kote, nataka nikutaarifu ujue tu kwamba sitokata tamaa. Nitajitahidi niongeze juhudi ili niweze kukupata pale ulipojificha. Kesho yangu ya mafanikio, kesho yangu ya kuvuna matunda ya juhudi zangu. Yaani kesho yangu bado nakutafuta. Yaani ni kwa juhudi tu na kumwomba Mungu, bado naamini kwamba ninazidi kuisogelea kesho yangu. Ile kesho itakayoacha midomo wazi maadui zangu. Ile kesho ambayo wazazi wangu wanatamani niifikie. Ile kesho ambayo Mungu ananiahidi kila siku ndani ya moyo wangu. Da, kesho yangu, nakutamani kesho yangu. Kesho yangu uko wapi? Nakutamani. Kesho yangu ya mafanikio, nakutamani kesho yangu. Ndugu yangu unayesikiliza leo A Story to Tell, nataka nikukumbushe kwamba kesho yetu ni kesho ya mafanikio. Yaani, ni kesho ya kuvuna hichi tunachokipanda leo. Hivyo nakuomba sana, ukitoka hapa usisahau kwamba juhudi na kumwomba Mungu ndiyo itakayotufanya tuweze kuifikia ile kesho yetu. Kesho yetu ya mafanikio tunaitamani.